Yeah, King Jotham became powerful because he was careful to live in obedience to the Lord his God. Praise the Lord. King Jotham became powerful. Why? Because he was careful to live in obedience to the Lord his God. Praise the Lord. So anytime mtu anakuwa obedience before God, lazima mbingu ireact. Na wakati Jotham aliishi maisha yaliyompendeza Bwana, tunakuta Mungu wa mbinguni akajidhihirisha. Akafanya Jotham awe strong, awe na strength, awe ana uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini sio kwa ajili ya jambo lingine, ni kwa sababu amekuwa nani? Obedience. Ameobey, ameangalia na akasema kwamba mimi nitaishi maisha yatakayomfurahisha Bwana. Tukiishi maisha yatakayofanya tumfurahishe Bwana, lazima tutapata nguvu. Praise the Lord.